Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na vitu mbalimbali ambavyo siku ya jana bwana viliweza kutokea. Lakini kwa bahati mbaya ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu wa kibinadamu, hatukuweza kuwaletea hii habari, lakini Diamond Platnumz jana alitoa nyimbo mbili kwa mpigo, au sio? Ya, nyimbo mbili kwa mpigo, ambapo wa kwanza ni My Baby, ambao tuseme hii sasa ni My Baby remix, au sio? Kwa sababu humu ndani amemshirikisha Chike kutokea huko Nigeria. Lakini My Baby wimbo wake ule ambao aliutoa mara ya kwanza ilikuwa ni yeye peke yake, na by the way ilikuwa ni audio tu, lakini sasa hivi jana alitoa video ambapo ni My Baby pia hajaandika remix wala nini, lakini ndani kamshirikisha Chike. Sasa ngoma ni kali, ngoma ni nzuri na nini.
Baby, nyami feke, baby, nyami feke.
Huyo ni Chike kutokea nchini Nigeria.
Ọkwọ mụ na ya gị, you not see.
Noma kweli kweli, yule wa Running to You, hatari kweli kweli.
So now was mesha. You go be my baby, my.
Haya bwana, so ngoma hii bwana, kipindi imetoka kidogo kuliibuka na story kwamba views ni kama walikuwa nje na matarajio ya watu wa WCB yalivyokuwa makubwa, kwamba kutokana na Diamond Platnumz kukaa kwa muda mrefu kwa manake akiachilia ngoma hivi lazima views wake watakuwa ni wa hatari. Kutokana na kutangaza balaa na nini, akiachilia ngoma lazima views wake watakuwa ni balaa hatari. Lakini maajabu ni kwamba hii ngoma kipindi ameitoa ndani ya 2 hours, masaa mawili, ilikuwa na views 20,000. Umeshanipata vizuri eh? Masaa mawili ilikuwa na views 20,000. Kwa watu wa WCB wakaanza kulalamika, kulia kwamba bwana imekuwaje? Sisi tulitarajia masaa mawili itakuwa na views 300,000 huko 200,000. Inakuwaje sasa hivi masaa mawili views 20,000? Lakini ulikuwa ukiangalia kwenye likes kulikuwa na likes 12,000. Kwa utagundua kulikuwa na jam, yani hii video ilikuwa imeshambuliwa sana kiasi kwamba wale views wakashindwa ku display vizuri, au sio? So manake kukawa na ile jam. Kwa hiyo manake hadi inachukua muda, mwisho wa siku wale views wanakuja kuanza ku display sasa vizuri. Unaona zile ya mitandao, kwa wale watu wataalamu wa mitandao nadhani watakuwa wananielewa vizuri kwamba bwana, unapoachilia labda video yako sometime kuna kuaga na hilo tatizo la video watu wengi kushambulia na nini, alafu mwisho wa siku ikajam. Kwa maana yake wale views wanashindwa ku display vizuri. Lakini watu wa WCB wakaanza kulia na kuona da, sasa hii inakuwaje? Na by the way, mpaka sasa hivi tunavyozungumza ngoma ndani ya masaa 22 tunavyozungumza kwa sasa hivi kipindi na rekodi hii audio hapa naona ina masaa 22 na views ni 610,000. Views ni 610,000. Kwa maana yake ndani ya masaa 24 one day itakuwa na 1 million. Huyu akaja akasema kwamba na hapo bado yeye hajaposti, nadhani hii inaonyesha mashabiki zake tupo vizuri kiasi gani. Huyu akaja akasema alafu umeweka na picha kabisa lakini akiposti hujui. Sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba angelikuwa Alikiba hapo ungeweka emoji ya kucheka, lakini kwa kuwa ni Diamond Platnumz umeweka emoji ya kulia, kwamba ndani ya masaa mawili na kuaja anapata views 20,000. Yeye akaja akasema views wameganda hao. Akasema kama angelikuwa msanii wengine hapo ungecomment hivi kweli. Huyu akaja akasema kama vinaganda tusiseme jamani. Huyu akaja akasema ilitakiwa awe na views 240,000. Nenda kwenye traffic sign. Okay. Mwingine pia akaja akasema nikisema kuwa Diamond Platnumz kwamba nikisema kuwa Diamond Platnumz kuwa sasa hivi hana tofauti na Bwana Misosi, Nitoke vipi? Waga mnakuja kwelikweli kunishambulia, lakini kashachuja kimuziki. Mwe mnanielewa jamani, Diamond Platnumz sasa hivi hana tofauti na Dudubaya. Yakaja akasema binadamu hamna jema, wangelikuwa tayari ameshafikisha 500,000 ndani masaa mawili. Kwa huo muda mungesema tayari kanunua views, lakini nao wako hivyo, mnaanza kuweka nuksi. Haya, nendeni tena huko YouTube mkaone wanavyotembea. Yakaja akasema limebuma, ila kwa kuwa ana maroboti fresh tu watatekenya. Yakaja akasema kwamba sio hivyo bro, Simba hatujamzoea hivyo, mimi ni timu Mondi kweli kweli, ila jamaa akashuka sana, hatishi kama zamani. Yani siku hizi kama vile si kama vile mwanzoni. Anasema yote haya ni yale mlioyaongeaga wakati wa kuandamana. Sasa hivi anazingua sana, aachane na machawa. Hebu angalie hebu angalia haya. Sallam SK ka step nyuma sana kwake. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kaanza kuboost maroboti dakika 3 tu tayari kashafikisha 40,000. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nawaambiaga Mondi sasa hivi kwisha habari yake. Huyu akaja akasema kwamba mtaendelea kusema hivyo hivyo, lakini mwamba anazidi kubebea. Kwa sasa kwamba na waambia akina nani, kwamba unawaambia akina nani, jiambie peke yako, sisi haituhusu. Kama maisha ni kwa upendo wake, kwamba ni kwa upendo wake na sio sisi. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba ndo huyo alosema atakuwepo namba 1 akianza kutoa nyimbo na kojoa mie. Huyu akaja akasema hata wangelikuwa na 1 million bado mngesema jamaa anatumia maroboti. Ndio maana kabla hajaanza alisema hataki ushauri wa mtu. Naona bwana. Huyu akaja akasema exactly, washauri wa hovyo sana, wanataka ashuke ndio wapande. Anasema mbona wasijipandishe na kazi zao. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.